Rais wa Urusi Vladimir Putin ameendelea kumpa matumaini ya kuwa na uchumi mkubwa Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa, akisema kwamba taifa hilo la Afrika litakuwa moja kati ya mataifa yatakayokuwa na uchumi mkubwa katika bara la Afrika, lakini pia ni kutokana na ushirika wake na taifa la Urusi na mataifa mengine katika BRICS. Kupitia njia ya simu, Rais Vladimir Putin amezungumza na mwenzake wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa. Hii ni kwa mujibu wa vyombo vya habari vya nchini Urusi. Pande hizo zilijadili masuala yanayohusiana na maendeleo zaidi ya ushirikiano wa kunufaishana katika nyanja za kibiashara, uchumi na uwekezaji kwa kuzingatia ushirikiano wa kimkakati wa Russia na Afrika Kusini, imeeleza taarifa hiyo. Hata hivyo, wakati ambapo Marekani iliamua kuacha uhusiano wake na Afrika ya Kusini, Urusi imesema Afrika ya Kusini haiwezi kunyanyasika wakati ambapo kuna kundi lenye watu wengi la BRICS. Aidha, viongozi hao wawili walibadilishana mawazo kuhusu masuala muhimu ya kimataifa, wakionyesha umuhimu wa kuratibu mbinu za Urusi na Afrika ya Kusini ikiwa ni pamoja na ndani ya kundi la G20 pamoja na BRICS. Hali karibu na Ukraine pia iliguswa. Cyril Ramaphosa, rais wa Afrika ya Kusini, alionyesha kuunga mkono juhudi za Urusi zinazolenga kusuluhisha mzozo huo kwa njia ya kisiasa na njia ya kidiplomasia, Kremlin ilieleza. Urusi na Afrika ya Kusini zimekuwa na uhusiano wa muda mrefu, umeendelezwa katika miaka ya hivi karibuni, lakini pia ni uhusiano ambao umeyatengeneza mataifa hayo kushirikiana katika masuala mbalimbali, ikiwa ni pamoja na masuala ya kijeshi pamoja na masuala ya kiuchumi na mambo mengi yanayoendelea. Urusi pamoja na Afrika Kusini ni mataifa wanachama wa BRICS ambayo yamekuwa yakishirikiana na mataifa mengine katika kukuza uchumi katika masuala mbalimbali, hasa katika nyakati ngumu kwa pande zote mbili. Afrika ya Kusini inatajwa ni moja kati ya mataifa ambayo yamekuwa yakitoa ushauri hususan wakati wa kipindi cha vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine, na inadaiwa ni moja kati ya mataifa yaliyoshiriki vema katika kutaka kumaliza vita hivyo. Urusi na Afrika ya Kusini zinadumisha ushirikiano wa karibu wa kimkakati na unaopanuka kulingana na uhusiano wa kihistoria, wanachama wao katika BRICS na msimamo wa kutofungamana na upande wowote kutoka Pretoria kuhusu mzozo wa Russia na Ukraine. Uhusiano wa kidiplomasia ulianza mwaka 1992, unahusu ushirikiano katika sekta za nishati, madini na katika jeshi. Na masuala muhimu ya uhusiano huo ni pamoja na masuala ya siasa za kimkakati, lakini pia ushirikiano wa kimkakati na kina na makubaliano ya mazungumzo ya mara kwa mara ya kiwango cha juu, jinsi ya kutatua baadhi ya mambo ndani ya mataifa yote mawili. Lakini kuhusu suala la ulinzi na usalama ni kipaumbele cha mataifa yote mawili, ambapo mataifa hayo yana makubaliano ya ushirikiano ya kijeshi na majadiliano yanayohusiana na mazoezi ya pamoja ya baharini na mpango wa kuuziana silaha. Kuhusu masuala ya kiuchumi, biashara zinazingatiwa pia, ambapo madini, kilimo na nishati ni moja kati ya biashara kuu zinazofanywa na mataifa yote mawili. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Dam Hussein.